Kimeitangaza Tanzania na ndo sababu wageni wakijaga hapa wanakuwa comfortable kuliko hata sehemu nyingine ambazo wakienda. Okay.
Tulizungumza na Mheshimiwa Msigwa, ameongea mengi zaidi, lakini pia kubwa amewatakia heri nyingine zaidi katika mchezo wa marudiano Simba Sports Club. Kwa upande wako?
Of course tunawatakia kila heri. Tunaamini kwamba katika mechi hii ya kwanza tayari kocha technical bench, kocha atakuwa amejifunza, kuna kitu amejifunza, atakuwa anakwenda kukifanyia kazi, ingawa hakuna muda mrefu, lakini naamini strategy atakayoingia nayo kule katika mechi ya marejeano itakuwa ni strategy ambayo anatakiwa kuitumia vizuri hiyo strategy. Kwa hiyo kuna kitu lazima atakuwa amejifunza kwa ajili ya kwenda, kwa sababu malengo ni kuingia, yani ni kuvuka, kwa sababu hii sio ligi, ni mechi za mtoano. Mechi za mtoano huaga malengo ni kuvuka. Kwa hiyo ni hata strategy approach yake lazima itakuwa ni approach ambayo itakuwa imezingatia kile alichokiona leo, mapungufu aliona, kwa sababu siku zote lazima ufanye uangalie kwanza strength ya mpinzani, alafu uangalie na weakness, lakini pia uangalie na weakness zako. Ameshaona weakness ambazo zimepelekea pengine labda hata ile counter attack, goli la kwanza lilofungwa, akaona pengine hata goli la pili ambalo alilofunga Al Ahly. Kwa hiyo atatakiwa kuifanyia kazi, lakini pia na kuangalia weakness zile ambazo Al Ahly wanazo ili aweze kuweza kuzitumia katika mechi hiyo ya marudiano watakaocheza kule Egypt.
Mara baada ya kutamatika dakika za 45 za mwanzoni, kulikuwa na ile hali ya taa kama kucheza cheza. Watu wengi walikuwa na hofu, wakasema vipi, li tatizo bado lipo ama kuna nini? Ile ilikuwaje?
Yale yalikuwa ni matangazo. Yale yalikuwa ni matangazo, yani ni mipango ambayo imepangwa, ndio sababu ulikuwa unasikia mziki unapigwa alafu taa kama zinazimwa hivi zinapanga, na hata ukiangalia ule ilivyokuwa zinazimika, yani zinazimika kama zinacheza hivi, zinazunguka.
Imepangwa na taa zinazima.
Ilikuwa ni mipango wakati ule mziki unapigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani, ni burudani ambayo ni manjonjo ambayo yalikuwa yale yalikuwa ni manjonjo ambayo tayari yalikuwa ameshapangwa, kwa sababu hapa katika mfumo wa sasa hivi wa taa ni zile taa, sio zile, ni LED, ni taa za kisasa tofauti na zile taa zilizokuwepo wakati ule ambazo zimekaa hapa tangia mwaka 2007 mpaka 2023.
Mpango. Watu waliogopa mheshimiwa.
Zile taa zote 248 zilikwisha ondolewa na hizi taa zilizowekwa hapa ni modern LED ambazo hata kama zikizima zinawaka within millisecond, yani ni pop up. Kwa hiyo ile ilikuwa ni manjonjo tu ambayo watu walikuwa wanaonyeshwa.
Vionjo, vionjo.
Ni vionjo ambavyo watu wanaonyeshwa.
Ile tatizo tena ni basi wategemee kuto.
Modern, hizi taa sasa hivi ni modern LED, ni taa za kisasa ambazo pop up zikizima na kuwaka hapo hapo.
Shukrani mheshimiwa.
Asante sana jamaa.
Labda semaji, wapi mmewazidi wengine Afrika Mashariki na Kati?
Swala kuwazidi unauliza. Sisi ukisikia ile bongo bahati mbaya ndio Simba Sports Club.
Ndio nyinyi Simba.
Yes. Simba Sports Club tulipaswa kuwa yani hamna sana katika nchi za Scandinavia hapa Ulaya hapa. Yani hamna yani Uswizi hapa ndo Simba takiwa tuwe hapo.
Visiwani kule.
Simba Sports Club, na kuanzia leo rasmi wana Simba tuwaambie tu kwamba hatupaswi kutaniana wala si wala kubishana bishana na timu za Tanzania. Tumeziacha mbali mno. Yani tumeziacha mbali mbali mbali. Sisi tuko mbingu ya saba, wenyewe wapo ardhi ya saba. Yani mbali mno. Hawawezi kutufikia hata iweje, kwa sababu safari ya kutoka mbingu ya saba, ardhi ya saba chini kabisa kule kwenye magma ambayo inautaga volcano, watoke kule mpaka waje katika hii ardhi ya kawaida hapa, waanze safari hapa wa kuitafuta Simba mbingu ya saba huko, sio leo, ni mbali mno. Simba Sports Club tuko mbali mno ndugu zanguni. Haya yote yanayotokea sio kwa bahati mbaya. Tumezoeana sana, ndio maana mnaona ni vitu vya kawaida, lakini this is not a joke. Patrice Motsepe yuko hapa, Infantino Gianni yuko hapa, Arsene Wenger, hivi Arsene Wenger unamjua? Yuko hapa, jitu fulani la FIFA pale. Marais kibao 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 wa vyama vya soka kutoka mataifa mbalimbali wako hapa, wamekuja kumuona Simba. Simba watu walikaa wakaifanyia tathmini, wakaona kwamba hii timu inafaa kwenda kuifanyia uzinduzi. Tukifanya uzinduzi na Simba, uzinduzi utabamba, sababu ni timu maarufu, ina mashamshamu, watu wake wamechangamka, lakini kama haitoshi ni timu yenye umaarufu mkubwa. African Football League imekuja hapa. Kusema ukweli, ndugu zangu wana Simba, niwaambie tu kuanzia sasa sisi tuwasalimie kwa sababu ni ndugu zetu, tunaishi nao, lakini kusema ukweli, yani mtu wa nyuma mwiko akianza kuzungumza Weka masikio hivi. Yaani usizungumze. Atakwambia nini? Anajua nini? Ameshawahi kuona uwanja wa Benjamin Mkapa tambaa limefunika katikati? Ameshawahi kuona taa za Benjamin Mkapa zinawaka kama disco? Ameshawahi kuona Benjamin Mkapa watu wanacheza kama 50 katikati ya uwanja? Wameshawahi kumuona Infantino? Wamewahi kumuona wapi? Wameshawahi kumuona Motsepe? Wamewahi kumuona Arsene Wenger? Wanamuona kwenye TV tu, lakini wana Simba watu wamemuona live. Alafu Infantino akapiga Simba nguvu moja. Na hii ndio raha ya kuwa na kauli mbiu ya kijanja, kauli mbiu nzuri, kauli mbiu yenye nguvu inayotamkika. Sasa just imagine kauli mbiu yetu ingekuwa sijui nyuma nyuma mwiko, sijui nyunyu mbele afu nyuma afu nyuma mwiko. Unadhani Infantino ulimi ule asingeweza, lakini Infantino angetukana kauli mbiu za kishamba. Lakini kwa Simba Sports Club amepiga tu Simba nguvu moja, watu wana Simba, na hiyo alisahau hiyo.
Ahmed Ally, ukitazama baada ya nyinyi kutanguliwa akaja Kibu Mkandaji, ni kwamba mlikuwa mmepanga kwamba Kibu leo mpaka Waarabu wanauliza huyu mwenye rasta ni nani?
Kiburi hajaanza kuwashangaza leo Waarabu, ashawashangazaga sana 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 sana. Na Kiburi ni mchezaji ambaye ni silaha yetu Simba Sports Club. Amefanya kazi kubwa sana hii leo. Goli lake limeweza kuirejesha Simba mchezoni. Baada ya Al Ahly kupata bao moja, tukaweza kurejea mchezoni kupitia heda ya Kibudeng. Yote kwa yote ni kwamba matokeo ya leo kwa Simba Sports Club kwanza si matokeo mazuri ya kujivunia. Sisi kwa ukubwa wetu Al Ahly anatakiwa kufa hapa. Yaani vyovyote vile hatuwezi kujivunia sare dhidi ya Al Ahly. Sisi tumeshatengeneza utamaduni wa kumfunga Al Ahly kila saa, kila siku, kila wakati. Lakini kupata sare maana yake ni kwamba amejitahidi. Kwa hiyo si matokeo ya kujivunia sana. Ni matokeo ambayo yanatupa kazi kubwa ya kufanya katika mechi ya marudiano. Na mimi nasema ya kwamba hii haijakwisha. Cairo itaamua tarehe 24 kwenye mechi ya marudiano, sisi na Al Ahly, mji wa Cairo ndio unakwenda kuamua. Dar es Salaam imeshindwa kuamua nani mshindi, lakini Cairo itakwenda kuamua, na Simba hatuingii pale kinyonge. Haya matokeo pamoja na kwamba si mazuri kwa Simba, lakini yanatupa confidence ya kwamba inawezekana. Ukiangalia magoli yetu ni magoli ya kiufundi ya mipango, lakini ukiangalia magoli yao ndio hivyo tu, makosa yetu wenyewe yameweza kutugharimu. Lakini yote kwa yote tunakwenda kufa nao Cairo.
Ahmed, ukiangalia historia pale Cairo Misri haiwabebi Simba, lakini kwa Tanzania inawabeba sana dhidi ya Al Ahly.
Ahmed
Nini kinafanya muwe na imani mnakwenda kutoboa kwenye mchezo wa marudiano
Pale Cairo tushawahi kumpoteza Mwarabu mmoja anaitwa Zamalek, ulikojazaliwa ndugu mwandishi. Pale pale Cairo
Na mnajua fitna zote.
dhidi ya Ahly?
alipoteana Zamalek. Huyu Al Ahly kuna mechi moja baada ya filimbi ya mwisho wakaitana, wakakaa katikati ya uwanja wakasali kumshukuru Mungu. Na hiyo sio zamani sana, ni juzi juzi tu. Pale Cairo sisi tunapajua vizuri, tunajua namna ya kwenda kuhangaika nao. Hii mechi bado mbichi mno, hii mechi haijakwisha hata theluthi. Ye mwenyewe hana nafasi ya kutabasamu hata kidogo. Al Ahly anafahamu ya kwamba tunakoelekea ni kugumu mno. Simba Sports Club tunakwenda kushuka pale Cairo mzima mzima, tunakwenda kushuka naye pale. Na Simba Sports tumesha, yani kwanza kumuogopa ogopa mtu tumeshapita hizo zama.
Sawa semaji, sawa semaji.
Huyu Al Ahly pale pale nyumbani kwao atatapika damu.
Wakati huu mnajiandaaje na safari?
Ahmed Ally, unawaambiaje watani wako?
Achana nao.
Wakati huu mnajiandaaje na safari ya kuelekea kule Cairo na ili kufika mapema zaidi kujiandaa na kuwavaa?
Mimi mtu African Football League unaweza habari za mtani. Mimi mtani wangu Al Ahly na Mamelodi. Mimi na mtani nchi. Twende.
Mnajiandaaje na safari, na safari inaweza kuanza lini?
Mtani.
Umegafilika kidogo kusikia hivyo.
Mtani anajiandaa na kwa Mbiku dabi. Twende.
Mnajiandaje na safari, na safari inaweza kuanza lini? Wana Simba wafahamu kwamba jeshi lao linaondoka lini kuelekea Cairo.
Taarifa rasmi ya safari tutaitoa kesho. Acha kidogo tukapumzike na.